Inspector General of Police Douglas Kanja has condemned the operation of an illegal police post in Kesses, Uasin Gishu County. Speaking in Mombasa at the opening of the newly built Mbaraki police station, which was funded by Mvita sub-county NGCDF, Kanja said that due process was not followed in establishing Kesses police station. He said they are looking into the matter to see how best to handle it.
Residents of Mvita sub-county in Mombasa are celebrating the provision of security services closer to them with the opening of Mbaraki Police Station by the Inspector General of Police, Douglas Kanja. But attention shifted to the recent revelation of an illegal police post being operated by a civilian in Kesses, Uasin Gishu County.
Ya kwanza mimi niseme hiyo ni makosa, maana kuna taratibu ile inafuatwa. Wananchi wa hapa, for example, wakitaka station, kuna utaratibu ambao inafuatwa. Kuna kitu inaitwa public participation pamoja na leadership ya area fulani. Wao wenyewe wanaona kweli hapa tunahitaji kituo cha polisi ndio tuweze kuongeza usalama.
Kanja commended the effort by Mvita Member of National Assembly Mohamed Machele in building Mbaraki Police Station and stressed the need for community policing to enhance security.
Usalama is a shared responsibility kwa jeshi la polisi na wananchi wakifanya kazi pamoja, kunakuwa na usalama ya kutosha. Kwa hivyo nazidi kuwauliza tuendelee kufanya namna hiyo na mambo itakuwa iko sawa.
Decent shelter for police officers was also raised with the IG, promising to address it with the Housing and Planning Principal Secretary.
Space kwa station ziko, tunaweza ziko nyumba kama 20, officers wako 50, wako 100. Tunaweza kuzungumza na Ministry of Housing tukawajengea nyumba zikaenda juu.
Hapa sasa mimi nikitoka hapa leo nikirudi Nairobi jioni wa leo, kabla sijalala, lazima nimtafute PS wetu wa housing.
While commending police officers across the country for their commitment in maintaining law and order, the IG also urged them to uphold integrity in executing their mandate.
Nchi yetu, security yetu ni mzuri, imekaa vizuri, na mimi nataka kuwashukuru sana maofisa wetu ya polisi yote kwa upande yote ile wako kwa Kenya hii yote nzima, na washukuru sana.
Slogan yenu inasema utumishi kwa wote, tudumikieni kwa roho safi. Lakini wengine wakija huku pwani wanajua wanakuja kuvuna. Mama Kiswahili hawezi kubali mtoto wake alale njani. So sisi tunaomba polisi watakao kuja hapa ama ndugu zetu mnaofanya kazi hapa, kuweni na ubinadamu.
For Prime Edition from Mombasa County, I am Ann Mburu.